Kwa majina anaitwa Chris Gitau na mi ni artist, na hapa saizi tuko Kirinyaga Road. Kirinyaga Road is where our workshop is, na si hufanya fashion na branding. Hapa hivi Kirinyaga Road ni the last street of the town, because the next side, hii side ingine ni river, alafu Ngara iko nyuma yetu. A normal day for me, muamka, naingia kwa ofisi, na cheki emails, mostly nakuwaga na order za t-shirts na hoodies, makofia za maboy na pia kampuni. So what I do is brand your logo on any kind of merchandise that you have. So hata kama uko na custom design naweza kufanyia. So my day entails mi hushinda na fundi, kama siko na fundi niko kwa ofisi na design, kama siko kwa ofisi na design, I'm sourcing for different kinds of materials. Nilisomea IT. I have a degree in IT from Strathmore, but I never sent my CV out because nilikuwa natafuta pesa ya kutafuta school fees. And kwa hiyo harakati ya kutafuta school fees nikaweza kupata hustle hapa katikati, which was art. Nikaanza na kuchora watu, nachora dem, naweza niletea picha manzi yako ni mchore for her birthday. So after that nikaona, wacha tuigrow kidogo tukaingia graphic design. Graphic design ikaenda ikakuwa printing mpaka tukabuy digital machines. So that's how we started our hustle. Hii hustle imenipeleka poa because with time comes experience. Na experience pia ukisha gain, kuna confidence fulani your clients get with you, and the quality you create, you keep on increasing. So after a while, that's how you build a business. Ukishapata chenye watu wanataka na uachieve chenye wanataka uifanye vizuri, and after doing it after a while, it becomes profitable. You need to start wherever you are, because tulianza bila kitu yoyote, and we didn't have computers, we didn't have anything. We just had our pads and our pens. So hiyo kuchora na watu kama wanakwambia, manze, hii kitu inafaa utake it to the next level. So wherever you are, wherever you're seated, just start with your talents. Whatever you do, if it's writing, acting, whatever your passion is, just do it. Na hiyo encouragement yenye watu watakuwa wanakupea from there on henceforth, just take it positively, because hii do you come. Actually, do it's almost a given fact, it will come. But the effort you put behind the, when you're working, the foundation you put is the most important part of this hustle. Kweli ukipata do lazima mademu wata notice. Na of course but our policy kama maboy inakuanga ni money over women, you know. So it's you, we chase the money, then the ladies will come later, because the ladies are many and you have to find a way of resisting. Me, my way of resisting, nilipata mmoja mwenye nilipenda na nikamkwamilia, because hapo najua sasa niko safe. If I look around me, napata mabest yangu majority ni ma-artists na ma-designer. And there's a reason to that, because we complement each other. So wherever I'm strong, this other guy is weak. And wherever I'm weak, this other guy is strong. So tunahitajiana kama ma-artist. Na napata mabest yangu wote, they are all artists in a way or two. Na hivyo ndio sisi husaidiana. Tulifunzwa hata ilipi, lakini sisi ni a living testimony that art pays. Na tuko wengi, tuko wengi tumeomoka na hii art.